Akiwa ameandamana na spika wa bunge ya kaunti yake David Kiplagat pamoja na mwakilishi wa wadi wa Cheptiret Kipchamo Gilbert Nai kuandikisha taarifa kutokana na madai kwamba wamehusika kutoa mafunzo kwa kundi la kigaidi. Mandago alikana madai hayo na kusema kwamba yamechochewa na wapinzani wake wa kisiasa. Dorcas Kurui na habari zaidi.
Akizungumza na wanahabari baada ya kuandikisha taarifa kwa afisi za mkurugenzi wa upelelezi wa jinai jijini Nakuru, Mandago alisema kwamba inasikitisha kwamba idara za serikali zinatumiwa vibaya na viongozi wakuu wa serikali kuhujumu kampeni za Kenya Kwanza.
Yale mambo tumeitiwa hapa ni mambo ya fitina na uongo na wale wapinzani wetu ambao wanatumia machinery ya serikali kuendesha siasa yao. Na mimi nimekadhabishwa sana ya kuwa Regional Criminal Investigating Officer hapa anaweza kuwa anatusummon hapa sisi kuja kuongelea mambo ambayo hayako.
Vilevile, Mandago alidai kwamba wapinzani wake wanapanga njama ya kumzuia asigombee useneta kaunti ya Uasin Gishu kwa kumsingizia kwamba anatoa mafunzo kwa kundi la kigaidi na kutoa wito kwa wale walio na afisi za katiba watekeleze kazi zao kwa haki na kwa mujibu wa sheria.
If you have a constitutional duty, stick to your constitutional duty as per what the constitution says. And I also want to remind DCI that they have a constitutional duty to make sure that there is fairness and justice, not to use the criminal justice system to prevent other politicians from campaigning. Na mimi najua Buzeki huyu, yeye anasema ako na network ya security Nairobi, and I can also confirm.
Hata hivyo, alitupilia mbali madai ya Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC kwamba Uasin Gishu ni mojawapo ya kaunti zilizo na uwezekano mkubwa wa kuwa na vurugu zinazohusiana na uchaguzi.